ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Na miongoni mwa sababu zinazopelekea watu walale wasiswali sala ya alfajiri, ataghafulu amma fiha min alujuri alazima, ni watu kujisahau na kughafilika kutokamana na yale malipo makubwa yanayopatikaniwa ndani ya sala ya alfajiri. Qala jalla wa ala, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, inna qur'ana alfajri kana mashhuda, hakika ya sala ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa. Qur'ana hapa imetafsiriwa na maulama mabingwa wa tafsiri wakisema inna qur'ana alfajri ay inna salata alfajri kana mashhuda, maana ya sala ya alfajiri ni yenye kushuhudiwa. Hii ni aya ambayo utaipata kwenye surati al-Isra nambari 78. Fa salatu alfajri mashhudatun, swala ya alfajiri huwa inashuhudiwa. Tashhaduha malaikatu llaili wa malaikatu nahar, huwa inashuhudiwa na malaika wa mchana na malaika wa usiku. Hapo salatu alfajiri ndiyo malaika wanapokezana zile kazi zao, wa usiku wanaenda, wa mchana wanafanya nini? Wanaingia. Ndivyo inavyokuwa. Na kesho kadhalika, wale wengine wanaingia, hawa wanatoka wanakwenda. Ubora wa salati alfajiri, malaika wanabadilishana. Wajaa fi fadli ratibatiha, na imekuja katika ubora wa ile sunna tu, rakaa mbili zenyewe, sio za faradhi, rakaa mbili zile za sunna, kabla ya ile faradhi ikawa utaswali rakaa mbili. Ubora wake umekuja annaha khairun min ad-dunya wama alaiha, kwamba ukiswali zile rakaa mbili ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Swala mbili au rakaa mbili unazoziswali za sunna, sio za faradhi. Alfajiri hujaswali rakaa mbili, lakini umeswali zile swala za sunna au rakaa mbili za sunna, inakuwa ni bora kuliko dunia yenyewe na vilivyomo ndani ya dunia. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, rakaatani alfajri, rakaa mbili za alfajiri, khairun min ad-dunya wama fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani ya dunia. Hiyo ni hadithi ambayo ni sahihi, Imamu Tirmidhi kaipokea kwa nambari 460, nambari 416 na Muslim kaipokea kwa nambari 725. Fakaifa idhan bilfaridati allati hiya ahabbu ila Allahi ta'ala minha, ikiwa huo ndio ujira na malipo wa rakaa mbili zile za sunna, basi itakuwaje ile faradhi rakaa mbili ambazo utakazoziswali, ambayo faradhi ni bora kuliko sunna uliyoiswali, malipo yake yatakuwaje mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa leo watu wanaacha salati alfajiri ni kwa sababu hawajui ubora wa malipo ya salati alfajiri. Liannahu ma taqarraba mutaqarribun ila Allah, kwa sababu hakuna yoyote ambaye atajiweka karibu na jambo la kujiweka karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, biahabi min taqarrubihi, kwa linalopendeza zaidi kwa kule kujiweka karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, bima ftaradahu alayhi, kuliko lile alilomfaradhishia juu yake. Jambo ambalo linakuweka karibu na Allah zaidi ni jambo la lazima ambalo Allah kalifaradhisha juu yako. Wa musalli alfajri ma al-isha, yule ambaye atakuwa na sifa ya kuswali sala ya alfajiri pamoja na sala ya isha, fi jamaa, akaswali kwa jamaa salati alfajr na salati alisha, kaman qama al-laila kulla, ni kama mfano wa mtu usiku mzima amesimama anasali. Ukisali salatu alfajri maa aljamaa, ukasali salati alisha maa aljamaa, wallahi ubora wake ni sawasawa kila siku unaamka unaswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na watu wakiwa wamelala.
Lakini pia mwenye kuswali salati alfajiri maa aljamaa fahuwa fi dhimmati llah, yeye yuko katika ulinzi wa Allah. Ukiwa na sifa ya kuswali salati alfajiri unapata ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna zaidi ya ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala? Leo chukua mabodyguard 100 waweze kukulinda, lakini kadari ya Allah ikiwa imepangwa, risasi itarushwa, itakupiga wewe peke yako na utakufa. Huyo ni mwanadamu, lakini Allah aliyemuumba huyo mwanadamu ana uwezo wa kumdhibiti kila kona. Atakapokupa ulinzi wake, nani ambaye atakudhuru shekhe? Ndio pale waweza kumuona mtu ameenda kwa waganga, ameenda kwa washirikina, ameenda kwa mabingwa. Yule fulani mimi sitaki nimuone katika mgongo wa ardhi kabisa. Ameenda kwa kila bingwa, anahisi huyu ndio bingwa huyu. Anachinja mbuzi kesho, ngamia kesho, ng'ombe kesho, lakini kila akikuona kidume unadunda kwenye ardhi ya Allah, hata mshipa hukugongi. Wewe unaona ni ujanja wako? Si ujanja wako, ni ile swalati alfajiri unaoiswali kwa jamaa, Allah anakupa ulinzi wake. Nani atakuweza? Sasa watu hawajui ubora wa salati alfajiri, ndio maana hawana mpango na salati alfajiri. Lakini lau kama wangekuwa wanaujua ubora wa salati alfajiri maa aljamaa, wallahi watu wangekuwa wanajaa msikitini hapatoshi.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.